So hello guys, Future WC. Welcome back to my YouTube channel. So this is Tragic Story, season 1 and episode 2. So leo nimepata guest but amesema tumkeep chini, ako anonymous asijulikane juu history ni serious. So acha tumpe jina, acha tuguess tu jina, acha tumpe jina gani? Acha tumuite Tony. Although jina yake ito Tony, acha tumuite Tony. And to keep conversation going. But yeah, so hata sound na nitacheza cheza nao kiasi juu amesema hataki kujulikana. Juu bado ana grind huku hivi anapiga hustle normal. So let's go, acha tu tuende tu kwa story direct. So uko poa?
Niko fiti. Niko fiti.
Tuna story.
So kwa majina naitwa Tony.
Tony. Tony. Tumie jina Tony for now.
So, sijui hata naanza wapi. It's a bit of hell, hell, hell. So, hii ndo story yangu. So, ilikuwa mi nimetoka in a very humble family. Tuseme tu hatuna pesa vile, na si ati tuko nazo sana, tuko tu hapo katikati tu. Niliingia shule Raima, nikaingizia Raima, nikaenda high school, nikamaliza. Nikifika kwenda kumalizia kidogo kidogo, nika drop out manze, mashida mashida mingi. So nikaamua acha niende nipige hustle, kwa sababu kusoma tunasoma tu ndo tufanye hustle. So kama niende Kanairo CBD. Nikafika huko, hata sikuwa najua naenda wapi, sikuwa najua napatana na nani. I'm new to the city. So nikaenda tu nikakaa for almost a month, nilikuwa nalala nje mpaka ilibidi nime make friends na machokora manze, cause haujui msee kwa street. So mnajaribu mnaokota machupa manini matako mnapeleka, unapata yako kidogo before sijaji nini. So nikakaa one month kidogo kidogo, nikapatana bado na msee fulani wa mkoko, tukaanza kusukuma na yeye, akani host for some time, tukaendelea endelea hivyo hivyo. So siku moja nikabebea msee fulani hapo, alikuwa ni msee ako na kishop hivi tao, so akita stock ikikuja, si ndo tulikuwa tunampelekea. So tukamake ubeshte hivyo, nikamshow kama anaweza nisakia kazi, akanishow atanishow. So tukaendelea kupiga kazi ya mkoko kidogo kidogo, akaniambia kuna kazi ya msee fulani beshte yake anajua. So nikaenda, so ilikuwa kazi ya houseboy. So kwa kazi ya houseboy, so umathe ni single parent, so like, lakini alikuwa amejiweza cause alikuwa na watoi. Yeah, alikuwa na watoi. Kulikuwa na msee mmoja, alikuwa na mtu mmoja mkubwa, ndio huyo alikuwa anakuja once once, hao wengine alikuwa high school hivi. So most of the time ilikuwa tu mimi na umathe. So alikuwa anafanya kazi ya nyumba, napika, cause kupika yenyewe tuseme tu kupika nilikuwa naweza. Napenda kupika, so nilikuwa nampikia na nafanya tu kazi ya houseboy kama tu mboch. Tukakaa hivi for some 3 months hivi. 3 months I was good. Kidogo kidogo umadhe naye sijui form yake ilikuwa gani, akaanza kunishow vile ako isaa yangu. So sometimes nikifanya kazi kama kitchen, nikiosha vyombo hivi, anakuja na towel, like ako tu tupu tupu, like anakuja na towel hivi, anajifanya inaenda kuanguka, ananiita, zi mazee. Kutoka vile mimi nimelelewa, so nilikuwa naona kama ni tabu, ni kitu haiwezi happen manze. So tukasukumana hivyo, akanijaribu most of the times mpaka anakuja kunitembelea usiku kwa room fulani ilikuwa tu hapo nje ya nyumba, kulikuwa na room extra, sikuwa nalala ndani ya nyumba, so like ilikuwa hectic. So kidogo kidogo then huu mtu wake mkubwa alikuwa anakam For some time, anakuja anakaa wiki moja, anaenda, and after some 3 months anakuja tena. So nilifanya kazi kwa hiyo madhe for 1.5 year. So on mwezi wa 8 hivi before sijamalizia mwaka moja, so boys tulikuwa tumejuana juana for some time. Huyu mtoto wake mkubwa alikuwa na pesa in a way, alikuwa na do, hata sijui alikuwa anatoa wapi, lakini sasa huu madhe na kuna venye sasa madhe ilifika akaanza kuboeka, so like ananitafutia tu makosa, mara ananitetesha, mara nini nini, makosa tu, excuses. Sasa mimi sikuwa na mahali ya kuenda, ilibidi tu nimevumilia na singe give in manze. Sijalelewa hivyo, ilikuwa ngumu, so hard. So nikaendelea kuchapa chapa kazi, nikaendelea, mwaka moja ikaisha hivi. Huyu madhe sasa akaanza kuwa serious, anafanya vitu intentionally, tena anani blame. So lakini uzuri huu mtu wake mbigi alikuwa, tuseme alikuwa tu msee fiti by that time, alikuwa tu msee mpoa. Mi nikamshow like hatuelewani na mamako, so like nadai tu unisaidie hata nikijitoa hapa manze, sina msee mwingine naweza kaa na yeye, so like unaweza nisaidia tu kunihost for some, hata kama ni miezi 4 5 hivi before sijajipanga. Akaniambia ni sawa juu hakuiona ubaya yangu, so like hakuwa anaelewa ni shida ilikuwa ni na mamake. So tukaendelea hivyo, mwaka ikaisha. Ikafika mwezi wa 4, sasa ikaanza kuwa harsh, like anakuja tu kwa nyumba, mara nimefanya kazi yote, kazi yenye tu sijafanya. Madhe alikuwa mmoja tu, kazi yenye sijafanya, anateta, anateta, mara anafanya vitu zingine mpaka alikuwa anafanya na make accidents. Maybe nimebeba kikombe hivi, okay, like napata amemwaga mahali tu mafuta, so nikislide nikiangusha tu vikombe, nakatwa tu kwa mshahara. Mwezi wa 5 nikaona mwezi wa 6 nafaa nijitoe. Nikaongea na huu mtu wake mkubwa, mimi nikamwambia ikifika mwezi wa 6 mimi nitajitoa. Akasema sawa. So ikafika mwezi wa 6 mwisho, so tukaenda kwa huyo mjamaa, kwa huyo boy wake mkubwa. So nikatoka kwa huyo mathe and tukaenda nikakaa like for nikakaa wiki ya kwanza, ya pili hivi, sina kazi, sifanyi nini. Nikaona acha tu niende nje nitafute hustle, narudi tu kejani majioni. So like sasa huyu mjamaa nikamuuliza sasa, si uniokolee na cause wewe unaona uko na dono umejiweza, si unisaidie manze. So akaniambia, akaniuliza hii kazi utawezana kweli? Nikamwambia nitawezana na hakuna kazi yenye inaweza nishinda. Akaniuliza tena, uko sure utawezana? Akaniambia, nikamwambia nitawezana kweli, ni kazi gani, si unipe? Kumbe ilikuwa form of clan hivi. So mnasikianga hizi story za rainbow, story za les, story za gayism. So mjamaa alikuwa na recruit wasee, wanapelekwa mahali wanakuliwa tu na wanaume wengine, pia yeye alikuwa tu wao. So like hiyo ndo kazi alikuwa anafanya. So juu tulikuwa na mabeshti sana, so like hakuwa anadai kunipeana kwa hao wasee wengine. So kidogo kidogo siku moja hivi after sasa ameniintroduce na akanionyesha vile vitu hufanya, mimi nikaanza kushtuka, like kila siku na unaishi tu na uoga kwa like huyu msee like anaweza tu niamulia anikule manze we. So ilikuwa on a weekend fulani hapo. Mi nimetulia tu kejani hiyo weekend sana, ilikuwa on a Sunday, tulia kejani, jamaa akakuja mbio siku.
Hizo hizo hizo.
Okay, hiyo siku wala sidhani kama nitaisahau cause huyu jamaa alikuja kejani, akakuja tukatulia tu, sijui nini alieka ama sijui nini ili happen but so tukakuja hata hiyo siku yeye ndo aliamua kupika. So niko like umeamua kupika sawa. So akapika.
Tukakula tu, sijui kama ni kitu aliweka kwa food ama ni kwa drinks, sijui, hata sijuangi, but kenye tu nakumbuka huyu jamaa niliamka tu pata nimefungwa kwa bed, nimelala na tumbo, sina nguo. We.
Iza, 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 iza. Iza, iza, iza.
So guys, acha kwa to take a break. Let's continue with the story. Hii ni hard story lakini acha tu tusikize, maybe utasaidia msee mwingine huku nje. Yeah. Acha tu tuendelee.
So we, okay. So okay, nilijipata ni kwa kitanda. Hiyo time nilikuwa mdogo, huyu jamaa alikuwa mbigi. Alafu alikuwa na mwili manzee, ni kama anakaa mse kama mse nani kama OG hivi, mse mkubwa hivi. So time nilikuwa around 17 hapo, ilikuwa 17 years manzee. Ilikuwa traumatizing. So nimejipata nikiwa uchi. Okay, so nimefungwa na kamba mkono, mguu pia amenifunga. Sasa vile nilijisikia, nilikuwa nasikia uchungu haga. Nashindwa form. Kidogo kidogo naona jamaa like hana nguo. Alikuwa ameingia bafu, I think choo. So vile alikama akaniambia tuendelee, niko like tunaendelea na nini? I wish yes. Okay. So tuseme tu alinikula manze, nikiwa like nimepass out, sijui nini aliweka kwa food tena. Sasa like sasa akisema tuendelee mara ya pili, like I was there, I like sikuwa like ni kitu una so traumatizing man. Okay. So imagine umefungwa, umelala na tumbo, hauna nguo, alafu kuna mwanaume nyuma yako. Hey, jamaa alinikula tu. Sasa nilijaribu kuwika, nikawika, nikawika. Sasa ilibidi mpaka alinigonga ndo ni pass out tena. Alinigonga kwa kichwa, sijui alitumia nini, lakini alinigonga nika pass out tena. Yeye alifanya vile kenye alifanya. Nikaamka majioni hivi. So vile niliamka nikapata nimefunguliwa kamba, like nimelala tu. So vile niliamka, lakini nilikuwa nasikia uchungu, nimegongwa kichwa, ashaniingia. So ni uchungu manze, ni uchungu na iliniuma sana, like sikuwahi fikiria kuna vitu zingine zitai happen. Nasikia tu kwa maredio hivi na mastori za watu alifanyiwa akauliwa, so mimi sikuwahi dhania kitu kama inaweza ni happenia manze. Mpaka ilifika time mpaka najiuliza sasa, Mungu jamii, nilikosea nani? Nilifanya nini? So nikaamka kwenda kufungua hivi mlango, naona ifunguki, iko locked. So alafu huyu jamaa akanitumia, aliandika stuff fulani kwa barua, kwa pepa hivi, akanislidisha hapo chini ya mlango, akaniambia kama uko ready kwa hii group yetu uniambie ndo nikuset free, lakini kama hauko ready naishi kukufungia huko ndani, hautawahi toka mpaka siku yenye utakuwa ready na uta give in, like ukubali. So niko like alafu hiyo time nilikuwa njaa, niliamka nikiwa njaa hiyo majioni. Usiku ikafika juu unachungulia pale kwa dirisha unaona ndio hiyo giza, umekaa tu kwa room unalia manze, unalia, hauna msi unaweza reach out. Simu yenye hata alikuwa anatumia kama Ka Motorola kalikuwa hata sijui mali ilikuwa hiyo time. So like nikatulia tu, nikatulia, masaa ikaenda. Siku nilikuwa nje, akaingia sasa. Alafu unajua ni mkubwa, alafu hiyo time mimi nilikuwa mdogo, so hata ningejaribu aje angeweza tu kunishinda nguvu. So akafungua, nikaenda koti kusukumana na yeye, kumbe ilikuwa pointless. Akanishika tu akanitwist mkono, ilibidi tu nimetulia manzi. Akakuja akaniletea hapo mkate, chai, akaniongelesha. Mimi nikamwambia, aliniambia ati we kubali, si ulikuwa umesema unataka hii kitu, we kubali uingie, nilikuwa nakufanyia hivi, nilikuwa nakukula in short, alafu nakupea pesa yako. Hii kitu ni traumatizing manzi. Imagine unarepiwa alafu msichana anakuambia akurape tena ama akukule tena akulipe. Una imagine? So sasa sikuwa na otherwise, mi nikatulia tu, lakini siku mbili tatu zikaendelea hivyo, like same same routine, anakuja ananiongelesha, lakini mi sikuwa hata naongea na yeye, nilikuwa tu nanyamaza. Food alikuwa ananipea, choo uzuri ilikuwa tu huko ndani, so nimetulia tu kwa room. Nimetulia wiki moja mbili, nilikaa kwa room almost a month, almost a month. Na hiyo kwa hiyo mwezi alikuwa anakuja ananishika sasa na nguvu, ananipiga. Nilikuwa na mavidonda sana sana, utapata nilikuwa na mavidonda huku kwa mwili, kuna max max hivi. Alikuwa ananigonga na pass out, ananishika na nitwist mkono, unatulia tu manze, juu msi mwenye ako na nguvu kukuliko hamwezi bishana sana. So each and every day nilikuwa najaribu kutafuta one like tu njia moja tu vile naweza jitoa. Dirisha nayo huwezi torokea, ilikuwa mpaka imewekwa machuma chuma vile hiyo nyumba ilikuwa imetengenezwa, so like hakuna vile ningehepa. So ikafika date 28 hivi, kwa mwezi wa nilitoka kwa ule madhe mwezi wa sita, nikakaa na huyu mjamaa almost, ilikuwa December hivi, December 28. So December 28 akakuja. Hiyo siku sijui nini ilimshika, like alikuwa tu amelewa. Sasa like alikuwa like amekunywa ile design mpaka kutembea ni shida. So akaingia, kuingia na amezoea tu like ni vita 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 vita. So hiyo time nikatake hiyo chance, nikaona mjamaa amelewa, vile tu aliingia nikaona huyu amelewa, so hapa niko na chance naweza hepa. So alifungua tu akaingia, nikaona amelewa, anastaga staga, akienda kunishika nikamrusha mkono, nikaona kumbe hana nguvu sasa hivi vile. So akaniumiza tu kidogo kunitwist twist vile amezoea. So sijui vile, okay, ni like nilijitoa tu nikamgongesha kwa kitanda akaanguka. Vile nilimgongesha kwa kitanda akaangukia kitanda akatulia. Nikaona kweli nimeua, lakini yote mara sikuwa na hiyo like nimeua alafu mimi nilifaa tu hivi, nilitoka mbio. Nikatoka mbio, nikatoka mbio, nikatoka nikaenda. Nikaenda, hata sikutaka kuangalia nyuma. Hiyo siku nilikuwa nimevaa short, nilitoroka na short na vest na slippers. Hata sikutaka kuangalia, sikutaka kujua ni nini nimeacha ama nini. Hiyo time manze, like nilitoroka. Nikaenda, nilitoroka, ilikuwa usiku. Nikaenda nikatafuta place ya kibanda hivi nitulie, at least hiyo kitu ni sink in. Alafu ndo the following day niamkie kwa polisi. So the following day nikaenda kwa polisi. Tu nilikuwa naogopa, nilikuwa naenda kwa, nikifika police station hivi, na sasa nikiwaambia alafu wanichekelea ama watafanya nini, narudi nasema nakaa najicomfort kidogo, naenda tena. Nilienda kwa police station mara tatu. Ya kwanza nikaogopa, nikarudi. Ya pili bado naona jamaa wanaweza nichekelea ama wanaweza nibeba like, so nikaogopa. Sasa ya tatu nikaamua tatu niende vile kenye ita happen ita happen. Nikaenda Nikaandikishwa statement. So like nikaandikishwa statement, tuka uzuri wa polisi like walinisaidia, si vile nilikuwa nime expect. So walinisaidia juu nilikuwa bado mdogo, so kanisaidia huyo jamaa tukamtrace, nikawapeleka kwake, wakamshika mazee. Hivyo ndo nini yangu ili nini, ndio story yangu. So mpaka leo inaniumanga sana. Ilibidi hata nimekimbizwa hosi niangaliwe kama niko na maugonjwa ama nimeumizwa sana design yenyewe mpaka kwenda choo itakuwa shida. Lakini nashukuru cause niko sawa. Sikuwa ameniharibu sana in a way that ingekuwa like pia kwenda choo ni shida. So siku hizi nafanya hustle yangu vizuri, niko fiti and nafurahianga cause vile alishuka at least nilifeel like hatafanyia msee mwingine hivyo vile mimi alinifanyia manze. Hiyo ndio story yangu.
So guys, umesikia story. It's a very sad story. Na yes, si victim peke yake. Watu ni wengi wanapitia huku nje. So be careful manze. Watu ukitaka kupiga hustle, si kila mtu mzuri. Tunakuwa na ulimi mzuri ya kuconvince watu, lakini manze wewe ogopa, ogopa watu. Mtu ka wewe stranger mtreat kama ndo wazimu. By the way, mtu kama ni stranger wewe mtreat ni kaa yuko sawa. Mtreat ni kaa ako after you. Si kila stranger ati ni mpoa. Just take manze, take care manze huku nje na yeah. Keep tuned, story niko nazo mingi. So yeah,